Ya kwamba mjukuu wangu wewe hapa Siaya County nitakuachia. So mtu yote mwenye nadhani atasimama hapo Siaya County kama senator, huyo mtu amepotea. Siaya County ni mimi. Speaker, nataka kwenda kwa mada speaker. Direct speaker. Na nimeona maviongozi sahii wanaanza kuomba msamaha. And let me touch this Mr. Speaker, niongelee hii kitu tu kidogo. Nimeona maviongozi sahii wanajitokeza wakisema eti Kenyans we are sorry. I'm apologizing. To who, Mr. Speaker? These people, Mr. Speaker, kuna Baldadash mwenye anatoka hapa nini? Huyu mbunge, kuna mbunge hapa anaitwa Nelson Koech, Mr. Speaker. He stated very well na ilikuwa kwa public. Akasema eti William Samoei Ruto don't just order eti wapigwe risasi kwa mguu au watu wauliwe. Sasa hii anakuja kwa media, kwa Royal Media analia, anasema eti mavijana naomba msamaha, nyinyi wote munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. GK unaenda nyumbani. GK alisema yeye ni expert wa IT. Therefore, wakina Rex, wakina Albert, wale wakina nani Benson wenye walikufa, eti yao ilikuwa Photoshop, Mr. Speaker. Watu wameuliwa, mtu anasema hizo ni Photoshop. So kama ulijua umehusika kwa majenzi kukufa, my friend, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. Na mimi hii sio jokes. Koech, unaenda nyumbani. William Ruto alisema tupigwe risasi mguu. Wewe ukasema sisi tuuliwe. Then unakuja kwa public, saa hii unaomba apologize. Eti unatu apologizea. My friend, sisi tumesema wewe unaenda nyumbani na watu wako wote, Wakale wote. Tushasema Wakale watakuchagua kama mbunge. Hatuwezi kubali tukuwe na maviongozi kama hawa. Na speaker, this is why mimi nasemanga Raila Amolo Odinga alishikilia mali pakubwa. Saa hii tuko na tabu sana Mr. Speaker. Tabu. 2027 hapa. Kama umepiga siasa yako mbaya hapa, umetereza tu kidogo. Hao watu si watu wazuri. Wanaweza hata potea na wewe. Wanaweza potea na wewe. Na mimi nasemanga ukikuja kupotea na mimi, sinanga shida mimi. Nimeona vitu mingi, mimi nimepigana vita ya Mau Mau. Na sisi huko kuna venye tulikuwa na tactics ya kupigana. Huku kwa umezaliwa speaker, ulikuwa mdogo. Lakini saa hii nimerudi kijana. Unaona? Hiyo wakati nilikuwa mzee, saa hii nimerudi kijana. Nimejua tactics yote yenye hao wanasiasa wanatumia. Speaker, leo unaweza insult Ruto, unaweza insult Babu, unaweza insult Natembeya, but Natembeya hatakushika. Natembeya hatakuja kuadapt, hapana. Mtu yeyote mwingine ndiye atakuja kuadapt. Maybe mtu Natembeya, maybe mtu wa Babu, maybe mtu wa president. So sasa tupige siasa tukiwa very keen, very keen with these people. Kama huwezi badilika Osama bin Laden, wachana na siasa. Osama bin Laden aliamini hata wahi kufa. Lakini huku mbafu wa Amerika akafanya njama, Osama akauliwa.
Sema wa Mjaluo Obama.
Unajua Osama alikuwa Mjaluo. Osama alikuwa Mjaluo. Na then Mjaluo ndiye anamuua. Vitu hao watu hao Wajaluo wapendani. Ndio maana anasema mimi sijawahi penda Barack Obama, sijawahi penda huyo nungu. Sijawahi penda. Barack Obama anasaliti Mjaluo mwenzake. Ule mtu alikuwa ameishi chini Mr. Speaker, venye umekanyaga hapo Osama alikuwa anapita saa hii. Unasikia? Then Barack Obama ana nini njama nani Osama uliwe. Hiyo kitu iliniuma sana. Mimi nilikuwa nasoma tactics ya nini ya Osama. Sasa ningekuwa nasumbua watu sahi sana. Niko tu chini na niko State House. Unasikia? Nawaibia pesa na waletea hapa. Basi haiwezekani. Osama amekufa. Speaker, mambo ya ODM ni ngumu speaker. Mambo ya ODM ni ngumu sana without Raila Amolo Odinga in ODM. Yaani hiyo ODM ni kama inaisha. Lakini sisi mavijana hatutakubali iishe. Hii ndio nyumba Raila Amolo Odinga alituacha. Na hii nyumba lazima tutengeneze. Mr. Speaker, nyumba yako ikianza kuboromoka, lazima uchukue mchanga tena uchape isianguke. Therefore, kuna maviongozi wako kwa hiyo ODM wataki nafasi ya mavijana wa ikue kwa hiyo ODM. Wakina Gladys Wanga wamekaa kwa hiyo ODM, wataki kila mtu akuwe na say kwa ODM. Wakina Babu wametupwa nje, wakina Osotsi, wakina Caleb Amisi, wakina Sifuna. Lakini mimi Sifuna simpendangi. Na kitu moja speaker, na hii leo wacha niseme speaker, huu Sifuna sio mtu wa maendeleo. Sifuna ni mtu anapenda tu vitu yake, hapendi kuempower vijana. Anajua tu siasa ya TV, lakini siasa ikifika siasa ya ground hajui. Niambie ni nani Sifuna ameempower? Hakuna. Tulienda kwa ofisi ya Sifuna, anaangalia tu na mdomo ehe.
Lakini sikupendi. He? Yani tunaenda kwa ofisi ya mtu, Speaker. Na yeye ndiye alituita. Then after kufika hapo anatuangalia na mdomo. Then atupatia ati fare, hadi fare. Anatuambia ati anaenda kwa assembly. Sisi tuko na agenda mzuri yenye inaweza transform ya maisha ya hao watu. Then yeye hana haja na agenda yetu kwa sababu hao watu wamejua tukiwa empowered we have no say. So sisi tunataka kuambia wanasiasa, hamupendi kuempower watu. Moses Sifuna, siasa yako ya TV ni mzuri sana, lakini kuempower watu zero. Huwezi empower watu. Tunataka saa hii kuongelea watu wenye wanaweza empower watu. Mr. Speaker, saa hii Okesala miss, wacha ni advice Okesala leo. Kidogo tu Speaker, kidogo tu. Speaker, mimi naelewa siasa ya universities, campus, colleges, Mr. Speaker. Okesala mimi nampenda kama kiongozi wetu. Tena kama mtu anatuempower hapa. Mambo ya politics usiwahi kunini kuingiza hao watu wanaitwa macomrade from university, Speaker. Hao watu wako premature. Hao watu wamependa tu siasa, wanajua tu siasa ya kuchoma dom, siasa ya kuchoma mavitabu, siasa ya kusoma mabarabara. Hiyo ndio kitu wanajua. This is why naambia Okesala, sisi tunakupenda na tutaki maisha nini jina yako iharibiwe na hao macomrades. Ati comrades ria. As comrades Tibim, my friend. Wachana na mambo ya pesa. Okesala, usiwahi involve siasa yako na watu wa comrade. Tuko na agenda na wewe kwa sababu wewe umeamua kuempower vijana. Uangalie una empower vijana kutoka wapi? Hizo vitu kama hizo wakina Gladys Wanga wataki, wakina Kaluma, Oburu wataki. So sisi tunataka watu wenye wanaweza empower watu. Na party leader mmesema ni Oburu. Na Oburu amechoka. Lakini anang'ang'ana tu. Sisi Oburu hata kama amechoka, sisi tunakubali wewe ndio party leader na hakuna mtu atatoa Oburu. Lakini mavijana wapewe nafasi ya kuingia kwa party ya ODM, at least hiyo party is stand. Tumechoka. Hapa mbele hao watu watatucheka. Wakina Kinonge Kimchege hapa. Watatucheka hao Wakikuyu. Party ya ODM ikianguka, hao watu watatucheka. Ona venye wamenona. So, kama muwezi ita mavijana kwa delegates wakae chini na hii party yetu ya ODM, tutakuwa na shida sana. Otherwise, Speaker, mimi niko sawa na 2027 tutafanya kazi vizuri. Asanteni.
Thank you very much.
Speaker, nisaidie na hii mic. Shika hii.
Takuja kesho.
Sawa, haraka haraka, tumebakisha watu watatu.
Sawa, mimi hata naongea 3 minutes. Thank you so much, Mr. Speaker. Point yangu sijui haikuwa kwa list ya mada, but I must pick this. Mr. Speaker.